Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Akapiga acrobatic, mpira ukajaa kambani. Abdul Karim Sise anaangalia tu, na ndio nahodha huyo.
Bwana, goli zuri sana la POS Pape Ousmane Sakho ambaye huyu pasi na shaka nilimwekea taswira sana sana kwamba ameanza kuonyesha kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, lakini pia michuano ya Mapinduzi Cup pia alionyesha na hatimaye pia kuwa mchezaji bora wa michuano hii, lakini pia anapaswa kutuonyesha zaidi ubora wake katika michuano hii ya ngazi ya vilabu barani Afrika.
S. Sako. Yeah, exactly. Exactly.
Mimi nataka tuanze kwanza na goli lile pale. Nani ananifungulia dimba la namna goli lile lilivyoingia? Nani analifungua dimba hapa? Nani analikamata goli?
Hans Rafael.
Haya, twende na goli lile kwanza.
Well and good. Lilikuwa ni goli bora sana.
Ndio.
Zamani tunasema wazee wetu walikuwa wanatumia analogy, walikuwa wanaweza kufunga magoli wao, kipindi kile ilikuwa ni analogy, lakini vijana wa sasa hivi kizazi Z, kizazi X, tunasema tunafunga magoli ya kidigitali.
Ndio. Ya kidigitali, ndio.
Sasa lile goli acrobatic, kitaalamu tunaliita unflagranto de digital, the way ambavyo alifanya movement kuweza kumweka yule Solomana Kolbali mlinzi eneo ambalo asingeweza kufanya chochote na kuweza kuruka kupiga ile unflagranto de digital, absolutely fantastic kabisa kabisa, goli la viwango sana.
Oh. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni goli moja zuri sana, na huwa CAF wanatoa magoli ya wiki, yawezekana likawa pia miongoni mwa magoli bora ya wiki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tusubiri. Na bao jingine lilikuwa hili hapa.
Kapombe kitu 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 kitu. Simba wanaendelea kunguruma tena nyikani. Simba nguvu moja, one team one dream. Shomari Kapombe anaipa tena uongozi Simba Sports Club Lunyas katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Shomari Kapombe ametumwa huyu na mashabiki 35,000 waliojitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakimpa nguvu Shomari Kapombe, wakifurahishwa na mkojo penalty, akimfunga golikipa wa AFCON Abdul Karim Sise.
Hakika kabisa. Kwanza Nasiri, nikija kwako nataka tufahamu movement ambayo imekwenda kuzalisha penalty hii ambayo Shomari Kapombe ameipiga kwa ustadi wa hali ya juu. Kabla hujajibu, kati ya nyie hapa mlikuwa na imani na Kapombe katika mkwaju wa penalty, yani ile kitaswira zaidi?
Yeah, mi niliamini atafunga.
Uliamini hiyo Nasiri?
Yeah.
Amil kwa 50-50.
Binafsi mimi nilikuwa na 10% kwa Shomari Kapombe. Unajua kwa nini? Unajua Simba walikuwa na rotation ya hapa na pale ya wapiga mikwaju ya penalty katika ligi kuu huku pia katika michuano ya kombe la Mapinduzi, lakini Kapombe leo amekabidhiwa, na hapo kumbuka, unapewa penalty ambayo tayari wapinzani wenu huku wamesawazisha 1-1, penalty ambayo ukipata itaamsha ari
Yeah.
Decisive, itaamua.
ne itaamua. Manake watu wengi walikuwa wameshika vichwa kwelikweli. Mimi huwa napenda kutazama michezo hii kwenye vibanda umiza. Sasa jamani jamani, si bora angeenda kupiga Onyango.
Inakuwaje?
Na mimi
Unajua po kwa nini niliamini atafunga?
ndio.
Wakati amekabidhiwa ule mpira,
Ndio.
ni kama yule kiungo anaitwa nani, Lamine, Mohamed Lamine alimfuata kumfanyia mind games, kumwambia kwamba wewe hautoweza, afu akaenda kumpongeza golikipa wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho alikifanya Shomari Kapombe, hakumtazama golikipa, kichwa aliinamisha chini. Ile ilikuwa inampunguzia pressure. That's why niliamini kwamba akienda kupiga atafunga goli.
Naam, Nasiri, naam, sadakta kabisa. Kwako unasemaje juu ya bao hili mpaka linakwenda kutokea? Tunaanza kwanza na magoli, lazima tuwe tofauti eh?
Yeah.
Yes, karibu.
Nafikiri katika ile penalty goalkeeper wa ASEC anahitaji kuwajibika kweli kweli. Ni mpira ambao umetokana na cross.
Ndio.
Ndipo ambapo penalty ilipoanza kujitengeneza. Kwenye mpira wa cross, kama goalkeeper umeuona mpira umeenda mbali kiasi cha kwamba huwezi kuukachi vizuri, kwa maana ya kuudaka vizuri, basi ni vyema ule mpira ukaupiga ngumi ama kofi ama ukaupunch kwa namna yoyote uende mbali zaidi. Usijaribu kuudaka mpira ambao umepigwa cross ya juu alafu ukawa huna uwezo wa kuudaka. Goalkeeper wa ASEC alijaribu kuudaka. Maana yake ni kwamba ulivyomshinda kuudaka ule mpira, ule mpira bado ukadondoka kwenye eneo la penalty area. Mpira ukishadondoka kwenye penalty area, second ball akishinda mchezaji wa timu pinzani, chochote kinaweza kikatokea. Goalkeeper tena baada ya kuona kashaudondosha mpira kwenye penalty area, akajaribu kuapply pressure kwa Mhilu, matokeo yake akatumia mwili wake kwa nguvu zaidi, yani akaenda kuuelemeza kwenye mwili wa Yusuf Mhilu, ikatokea penalty. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo goalkeeper alifanya errors ambayo ilienda kuwa cost ASEC moja kwa moja. Hayo ni mazingira ambayo penalty ilitokea. Na nafikiri kwa Kapombe ilikuwa ni moment ngumu kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji wenyewe.
Kabisa.
Ukiangalia ni kama kulikuwa hakuna ule mchezaji ambaye alilitaka lile jukumu moja kwa moja, ni kama walianza kususiana hivi. Kapombe naamini tu alijitoa mwenyewe akaamini kwamba mimi naweza kuifunga hii penalty, lakini ukiangalia hadi kamera zinakuja kutuonyesha kwamba sasa penalty inatakiwa ipigwe, bado hatujaelewa nani ataenda kupiga ile penalty. Ni kama wachezaji walikuwa wanasikiliziana, utapiga wewe, utapiga wewe. Kapombe akaichukua akapiga penalty ambayo huwezi kusema ni nzuri sana. Amefanikiwa tu kufunga goli, ame decide spot yake kwamba nitaupiga mpira hapa na amefanikiwa kuweka mpira kambani. Lakini kwenye penalty tunasema kile kimo ambacho Kapombe ameamua kukipiga kile ndio kimo sahihi cha kupiga penalty. Ni ngumu sana. Goalkeeper huwa ana mchezo wa kudecide naye kwamba mimi nitaruka engo hii. Mara nyingi huwa wana decide kuruka chini ama juu, lakini mara nyingi huwa ni chini. Lakini ni ngumu kumuona goalkeeper anaruka kimo kile cha mbuzi ambacho Kapombe ndo amepiga. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ngumu. Kapombe ameamua kujitoa kwa ajili ya timu na amefanikiwa kupata hiyo penalty ambayo kwa kiasi kikubwa ndo imedecide matokeo haya ya mechi.
Haya, hili hapa bao la tatu.
Chonga mrefu mbele akitafuta John Raphael Bocco. Anacheza mpira lakini bado Bocco John Raphael. Raphael Bocco wanaujaza ndani katika nafasi nzuri, Banda! Peter Banda, Wonder Kid, mchezaji wa AFCON mwingine huyu, ameaminiwa, anaonyanyua maelfu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Lunyas. Wanaofunga midomo ASEC Mimosas, wanaofunga midomo.
Hans, lete taswira juu ya bao hilo la tatu la Peter Banda.
Yeah. Nadhani one of the best kuanzia movement ambao ameifanya John Raphael Bocco kwenda kumwacha mlinzi Coulibaly upande wa kushoto, na wakati anamwacha Coulibaly mlinzi, unajua tunamzungumzia Peter Banda alifanya movement moja kali sana. Alimwacha Otola Yao ambaye pia alikuwa anacheza fullback ya kulia, na alijua moja kwa moja John Raphael Bocco atapiga cross ndani ya box. Kitu ambacho alikifanya ni kufanya ile mikimbio ya haraka ila ya kuchongwa. Akaenda kuikuta ile cross. Tazama jinsi ambavyo alichagua engo. Kama angepiga upande wa kushoto, tayari tunamzungumzia Souleymane Coulibaly na golikipa wote walikuwa wamejibanza upande wa kushoto, lakini alichagua engo ambao ni upande wa kulia na akawa amefunga goli. Watu wengi sana waga wanakosa magoli kama yale. Aidha utakuta labda anakosa target, au anapiga mpira labda beki anaokoa, au anapiga upande ambao sio sahihi ambao ni far post, lakini yeye I mean near post. Yeye alichagua far post, sehemu ambayo alijua kwamba tayari Souleymane Coulibaly na golikipa washabana ile engo, then linakuwa ni goli bora sana. Na mimi nadhani Peter Banda ndo mchezaji wangu bora katika mchezo wa leo.
Tunakuja huko na bao la aina hii hii. Kuna mchezo hapa alifunga pia Peter Banda, nadhani ulikuwa ni mchezo wa FA dhidi ya JKT Tanzania, kama litakuwa kumbukumbu zangu, pia ilikuja ile ile afu akaiplace akaingia nayo. Kwa hiyo inaonekana katika eneo hilo ana utulivu wa hali ya juu kweli kweli.
Kabisa.
Sasa ni muda wa kutazama mchezo wenyewe namna ulivyokuwa, macho ya wachambuzi, lakini wewe msikilizaji ambaye pia Unaendelea kutufuatilia hivi sasa. Kumbuka hii ni mahakama ya michezo ya Wasafi FM. Mimi ni Paul Mkai mkali wa dimba, hakika kabisa ni swadakta wa swadakta Hans Rafael na Nasir Alfani, na ujumbe wako ni mwingi kweli kweli, nasi bila hiana pasi na shaka tenda nao hewani na tutaubainisha kwa uzuri kabisa. E bwana, vituo vile vya tiketi za mahaba ndi kwa.
Akapiga.